Mema. Amani tawale. Tunaomba Mungu aendeleze mema. Amani tawale. Tazama kule Sudani.
Hawana amani, wafanya ibada silaha zipo mkononi.
Tazama kule Sudani.
Hawana amani, wafanya ibada silaha zipo mkononi.
Haya mama Jojo.
Mama Jojo.
Mama Jojo.
Mama Jojo.
Mama Jojo.
Mama Jojo.
Haya mama Jojo.
Mama Jojo.
Haya jenerali.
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 Shusha
Shusha mchongo.
Nipe mchongo.
Nipe mchongo.
Haya jenerali.
Jenerali.
Haya jenerali.
Jenerali.
Haya shusha mchongo.
Shusha mchongo.
Haya nipe mchongo.
Nipe mchongo.
Haya Lubetina mwana mama. Haya Lubetina mwana mama. Haya Lubetina mwana mama. Haya.
Commando, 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 commando.
Commando, commando, commando.
Morale, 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 morale.
Commando, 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 commando.
Komando, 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 komando,
Komando masasi na masoja.
Komando, masasi na masoja.
Komando, masasi na masoja.
Komando masasi na masoja.
Komando, masasi na masoja.
Komando, masasi na masoja. Komando, masasi na masoja. Komando, masasi na masoja.
Msiseme, msiseme.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kuchukua fursa hii kukupongeza wewe binafsi kwa kazi nzuri unazozifanya katika mkoa wako wa Kaskazini Unguja. Tunakuahidi kukuunga mkono katika harakati zote za kimaendeleo ikiwemo kusimamia suala la ulinzi na usalama kwa mkoa wa Kaskazini Unguja na mikoa mingine ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ikiwa ndio jukumu letu la msingi. Tunaomba pia kumshukuru mkuu wa kikosi cha Valantia kwa kuendelea kuendesha kozi hizi za uongozi ambazo zinatuwezesha kuwa na umahiri na uweledi katika kusimamia majukumu yetu ya kila siku ndani na nje ya kikosi. Mafunzo ambayo yanaenda sambamba na taratibu na miongozo ya idara maalum za SMZ.
Mafunzo haya yameendeshwa kwa lengo la kuwafanya Junior NCO wawe na uwezo wa kuongoza na kusimamia askari wakati wa amani na wakati wa vita kulingana na ngazi yao. Tukijua kuwa NCO ni viongozi muhimu sana katika jeshi, kwani wao ni viungo kati ya maafisa na askari. Mbali na hayo, Junior NCO wamefundishwa elimu ya kijeshi, umiliki wa vikundi na uwezo wa kupanga na kusimamia wafuasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kozi hii wanafunzi wamefundishwa masomo mbalimbali kwa nadharia na vitendo. Masomo yaliyofundishwa ni silaha ndogo ndogo, kwata, muundo na utawala, sheria za kijeshi, mbinu za ufundishaji, usalama na utambuzi kijeshi, uraia, uongozi, huduma ya kwanza, utimamu wa mwili, kazi za NCO, matumizi ya ramani, ujanja wa porini, maandishi ya kijeshi, mawasiliano ya kijeshi, mbinu za kivita, usalama na usalama wa ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kati ya wanafunzi 715 waliomaliza mafunzo yao, wanafunzi 37 wamefaulu kwa kiwango cha alama B na wanafunzi 678 wamefaulu kwa kiwango cha alama C. Mbali na masomo hayo yaliyofundishwa, wanafunzi wamepata elimu mtambuka kuhusiana na athari za vitendo vya ukatili wa kijinsia, udhalilishaji kwa wanawake na watoto. Elimu hiyo ilitolewa kwa mashirikiano na dawati la jinsia mkoa wa Kaskazini Unguja.
Sana kulingana na ratiba iliyopo, lakini umeweza kuja kuungana nasi na tukushukuru vile vile kwa kutuwekea kumbukumbu pale makao makuu ya chuo, ofisi kuu, kwa kutuweza kutupandia mti wa matunda kumbukumbu, lakini vile vile kuweza kuangalia mazoezi yetu. Yale ni mazoezi ambayo vijana wetu tunawafunza mara kwa mara kwa lengo la kuweka utayari in case ikitokea kulinda usalama wa nchi hii kwa njia yoyote ile, basi vijana wako tayari na wamekuonyesha pale. Na mheshimiwa, uliniuliza Kwamba wakati mtu anaruka pale katika lile shimo lenye moto, nafikiri mtu wa tano hivi, ukaniuliza yule mbona namuhisi kama kabinti fulani hivi. Nikakwambia ndiyo, yule ni mwanamke, lakini mwanamke kimaumbile, lakini kiutendaji anafanya kazi kama askari wa kiume. Na ndiyo maana hata katika kupita kwenye kamba pale, kwenye zoezi la kupita kwenye kamba, alipita, alionyesha umakini mkubwa sana na ameweza kufanikisha zoezi. Kwa hivyo hao waliopita ni mfano wa hawa wote waliokuwepo, kwa sababu tungesema kwamba mheshimiwa, tungesema kwamba wewe una muda wa kutosha, basi wote hawa wangepita pale na kusingekuwa na matatizo yoyote.
Kwa hiyo mabadiliko haya tuliyoyapata, jukumu letu ni kuyaendeleza. Tumeshapata mafunzo, tumeshawiva, na nimeambiwa kiwango cha chini cha ufaulu ilikuwa ni C na kiwango cha juu ni B. Kwa hiyo sasa tuende tukachape kazi, tunakwenda kusimamia huko yale tuliyojifunza, lengo lake ni kwenda kusimamia huko, na yale ambayo ni ya jumla au cross cutting, yakiwemo mafunzo yanayohusu dawati la jinsia, mambo ya kupinga udhalilishaji. Tuende tukasimamie hilo eneo la kupinga udhalilishaji. Na wengi wanadhani udhalilishaji ni kujamiana tu kusikofuata utaratibu, lakini udhalilishaji ni nje ya hapo pia. Na niwashukuru pia wakufunzi wote waliofunza mafunzo haya kwa kuandaa vizuri wanafunzi. Na baada ya kusema hayo sasa, kwa heshima na taadhima, naomba nitamke rasmi kuwa mafunzo ya uongozi mdogo intake ya 4 KVZ yaliyofanyika hapa katika chuo cha KVZ Pangatupu yamefungwa rasmi. Ninakushukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nikiripoti kutoka hapa chuo cha mafunzo ya kijeshi Pangatupu, ni mimi Abdulatif Abdallah, habari na picha KVZ.